Huko Kilimanjaro, mahakama ya hakimu mkazi Moshi imeutaka upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne kuharakisha upelelezi wa shauri hilo ili wasikilize mapema na washtakiwa wapate haki yao. Sauda Shimbo na ripota kamili.
Sabaya amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro pamoja na wenzake wanne ambao ni Sylvester Nyegu, John Aweyo, Nathan Msuya na Antero Asei wakikabiliwa na mashtaka saba ikiwemo kuendesha genge la uhalifu, kupokea rushwa, utakatishaji wa fedha pamoja na ukiukwaji wa mamlaka ya utumishi. Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha, mwendesha mashtaka Viridiana Mlenza ameiomba mahakama wapatiwe muda zaidi kwa ajili ya kukamilisha upelelezi wa shauri hilo na kwamba jalada la kesi hiyo liko kwa DPP. Kwa upande wa mawakili wa utetezi Helen Mahuna na Hekima Mwasipu wamesema hii ni mara ya pili kwa upande wa mashtaka kudai upelelezi haujakamilika, hivyo wameiomba mahakama kuingilia kati ukamilishwaji wa upelelezi huo. Akijibu hoja za upande wa utetezi, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Mshasha amesema zipo hoja za msingi za upande wa utetezi kuhusu muda wa upelelezi na kuagiza upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi wa shauri hilo ifikapo Julai 4 mwaka huu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 4 mwaka huu itakapotajwa tena. Sauda Shimbo, TBC, Moshi.